Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Sasa leo nakupeleka nchini Kenya plus 254. Polisi nchini Kenya wanachunguza kifo cha msichana mrembo mwenye umri wa miaka 22 ambaye alianguka katika bafu mara baada ya kupigwa na shoti ya umeme. Kwa mujibu wa chanzo na sababu ya kifo chake katika eneo lijulikanalo kama Kilimani jijini Nairobi nchini Kenya. Binti huyo aliyefahamika kwa jina la Kaisy Koech mara baada ya kukumbwa na mkasa huo alikimbizwa katika hospitali ijulikanayo kama Coptic ambapo alitangazwa amefariki punde tu mara baada ya kufikishwa katika hospitali hiyo. Kwa mujibu wa jeshi la polisi nchini humo, wanadai kuwa marehemu alikuwa pamoja na marafiki zake katika sherehe ndogo katika nyumba yao binafsi eneo la Vesta Garden pembezoni kabisa mwa mtaa unaoitwa Ngong Road House siku ya Jumapili asubuhi wakati mkasa huo unatokea. Mkasa huo ulitokea siku ya Aprili 2 siku ya Jumapili mwaka huu. Rafiki zake wanadai kuwa mrembo huyo aliamua kwenda bafuni kuoga kwa kutumia bomba la mvua lililofungwa kwa kifaa cha kupasha maji moto. Polisi walisema akiwa bafuni, rafiki zake waliokuwa chumba kimoja walisikia mrembo huyo akianguka. Walimuita lakini hakuitika, hivyo wakaamua kumuita rafiki yao mwingine wa kiume ili kwenda kutoa msaada, ambapo walifanikiwa kuvunja mlango wa bafuni, ambapo walimkuta mrembo huyo akiwa amelala chini huku akiwa ameshika bomba la kuogea kwenye mkono wake, lakini akiwa na michubuko pamoja na kuungua kwenye vidole na eneo la kifua. Jeshi la polisi nchini Kenya bado linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo la kusikitisha. Maoni yangu tena ni ushauri tu, hiki kifaa kinaweza kuwa ni hatari zaidi ukikosea kukifunga. Kama hauko tayari kwenda kwa Baba aliye juu mbinguni kabla ya wakati wako, basi hakikisha kwamba hujatumia njia za mkato kuunganisha nyaya. Achana na vishoka, mafundi wa mchongo, la sivyo utaoga umeme, isije kukutokea kama iliyotokea kwa huyu mrembo kutoka Kenya mwenye umri wa miaka 22, binti mdogo kabisa, amefariki baada ya kupigwa na shoti ya umeme, electrocuted, akiwa anaoga. Kaisy alikuwa kwenye pati na marafiki zake siku ya Jumapili Aprili 2. Apumzike kwa amani, maana yawezekana hakujua kama kuna tatizo la kiufundi kwenye mfumo wa umeme katika bafu hilo. Hiki kifaa kina jina mbadala maarufu la suicide shower, yaani ukitaka kuaga dunia ogea kifaa hiki. Kinachofanya ni kuyachoma maji yanayotiririka. Sasa kama waya wa earth ground umefungwa vibaya, haujapelekwa mahali husika, basi wewe ndio unakuwa njia ya umeme kutokea, lakini huwa salama kabisa kama kimefungwa kama kilivyoundwa. Je, ulishawahi kupigwa na shoti ukioga? Hii ni namna tu ya VOT Media. Tafadhali endelea kuonesha ushirikiano katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, huku hamasa ikiwa ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share. Lakini pia usisite kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram VOT_media. Mimi naitwa Comic Cliff. Hii ni namna tu na shoti ya umeme.